Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Tulipokuwa tumeishia sehemu iliyopita ni pale ambapo mpango uliokuwa umepangwa na Agent Kai ulikuwa unaendelea kufanyika ni baada ya kumtaka yule mtaalamu wa kompyuta ya Kijapani kwenda kujifanya kama vile amezidiwa. Alikuwa anawafuata wale katika ile gari ndogo, basi walikuwa wanataka kutoroka. Agent Kai amesogea na mbele kabisa ya gari karibu na siti ya dereva walikuwepo watu wawili, mke wa Mr. Logan, Mrs. Zahara Logan, na mtu mwingine ambaye Agent Kai hakuweza kumjua kwamba ni nani. Lakini huyu mtu ni muhimu sana kwa master plan, ni daktari mtaalamu wa masuala ya sura za bandia, plastic surgery, Dr. Zing Rai anamiliki kliniki maarufu sana katika jiji la Kuala Lumpur, inajihusisha na mambo ya plastic surgery na kurekebisha kitaalamu sura zilizokuwa zimepata matatizo mbalimbali. Kliniki yake ikiwa imefahamika kwa jina la Rai Clinic. Master Plan alikuwa amemtumia mtu huyu katika masuala yake mbalimbali ikiwemo kumbunia sura za bandia za kuvaa. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, twende pamoja katika sehemu hii hapa ya tatu katika msimu wa tatu, tujue nini ambacho kinaendelea katika simulizi yetu. Mtunzi ni Kaich M. Musa, director Owen ndo ambaye anakusimulia simulizi hii. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Application ni SMX App, unakuwa unapata simulizi zetu kwa haraka zaidi. Mfano mpaka sehemu ya 5 ya mwisho ya msimu wa tatu inapatikana kwa sasa hivi bila kusubiri. Na ukimaliza hiyo basi tunakuwa tuna simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Ni simulizi moja kali kweli kweli, ambapo mtaalamu huyu Agent Kai anakwenda kwenye mission moja ngumu kuliko hii. Fikiria kikundi cha kusambaza madawa kulevya na kutengeneza madawa kulevya katika nchi zote za Latin America kilichoanzishwa na brigedia wa jeshi la nchi ya Mexico aliyekuwa amefukuzwa kazi na kufungwa kwa miaka 7 kwa kosa la kuhusika na uuzaji wa usambazaji wa madawa kulevya. Alipokuwa ametoka gerezani sasa ndipo akaweza kuunda kikundi hatari kweli kweli kiitwacho The Red Jaguar. Kikawa ni kikundi chenye nguvu kilichokimeweza kumaliza makundi yote ya uuzaji wa mihadarati katika nchi za Latin America na chenye ndio kinatawala. Lakini walifanya kosa moja baada ya kusakiziwa na watu kutokea nchi nyingine waliowaingiza kwenye mkenge, wakamteka jasusi wa CIA mmoja na wakamshikilia kwa muda wa miaka 7. Huyo jasusi wa CIA alikuwa amemteka alikuwa ni rafiki wa Agent Kai. Siku moja kama amemtumia email Agent Kai mara baada ya kutoka kwenye hii mission na kurudi katika fungate lake ambalo ndoa yake na kuja kufungwa ndani ya simulizi ya Mshangao, utashiriki kwa mwishoni kabisa na bibi yetu yule ambaye unamjua Shofani yeye. Ndipo anapokea email kutoka kwa huyo rafiki yake ambaye amepotea kwa muda wa miaka 7 ikionyesha kwamba yuko mahali anapata shida na anahitaji msaada. Message ilikuwa na mafumbo mengi sana, lakini mtaalamu akaingia katika mission kwenda kumkomboa rafiki yake. Mbona alitoka kwa jasho ya meno? Ni ndani ya simulizi ya Jino kwa Jino, msikilizaji, simulizi moja kali sana. Tuachane na hiyo, tuendelee na simulizi yetu hapa. Tuko ndani ya simulizi ya Mshangao inayokwenda kwa jina la Mshangao. Shambulizi la ghafla lilikuwa limeweza kuwashtua watu wote waliokuwa ndani ya minibus. Miss Rebecca alifanya yake, alizofuata risasi kutoka bunduki yake katika kifua cha Mwarabu kutoka Syria. Mfanyakazi mkimbiaji wa idara ya kijasusi ya Syria, Mr. Hassan Sadik. Risasi moja ya kifua ikifuatia nyingine ya chini ya kidevu ambayo ilikuwa imemrusha kutoka alipokuwa ametoka. Na kwa kuwa bunduki wanazotumia yeye Rebecca na Agent Kai zilikuwa ni bunduki zenye nguvu sana, Msiria yule alirushwa mpaka karibu kabisa na mlango wa minibus. Alipotua tayari uhai haukuwepo kwenye mwili wake husika, roho ilikuwa imeshatoka. Ile endelee kuwaweka kabisa waliokuwa ndani ya gari, akaendelea kufyatua risasi kuelekea ulipo mwili. Kukawa na mlindimo wa risasi uliokuwa unafuatana ukianikiza eneo lote lile. Ndani ya gari Mr. Logan na wenzake wawili waliokuwa wamebaki, ambao wote hawakuwa wazoefu na michezo ya mapigano ya silaha na hata yeye mwenyewe Logan, walichanganyikiwa na wote wakaona ni heri wainame tu chini. Agent Kai hakuamini kabisa kama watu waliokuwa wakisumbua vichwa wa Marekani ndo hawa. Akatabasamu kisha kama amevunja kioo kwa nguvu kwa kutumia kitako cha bunduki, na papo hapo akafyatua risasi kwa kutumia bunduki yake ikaenda kutua kwenye bega la mkono uliokuwa umeshika bastola wa Mr. Logan Putel. Yowe kali kasi kutoka kwenye kinywa cha Logan, na mara katika mlango wa gari akaingia Rebecca Smith akiwa na bunduki yake mkononi ikiwa thabiti. Acha kelele mjinga mmoja wewe. Wanaume wenzio wote walio katika kazi za shughuli kama hizi waga hawalii kama wewe unavyokunalia kisa tu kupigwa risasi moja tena ya bega. Akaongea mwanadada Rebecca. Dr. Lai, tafadhali Dr. Lai, naomba nisaidie, damu inatoka kwa wingi sana. Naomba huduma ya kwanza. Akapeleka kwa tabu sana Mr. Logan kiasi ambacho kwa Agent Kai aliyekuwa naye kaingia ndani ya minibus pamoja na Rebecca kukutwa na mshangao mkubwa au kutokuamini kama huyu ndiye hasa Mr. Logan waliyekuwa akimsikia tena akiwaonyesha pakubwa sana. Dr. Lai, wewe? Agent Kai akamuuliza mwanaume ambaye alikuwa hamjui na ukuta kichwa kinamisha haraka sana kwa kuwa ndo yeye, akajibu, msaidie mpuzi kama anavyoomba. Yaani nimejikuta na mshangao kuona mtu anayetaka mwenyewe kazi ya uvuvi lakini anaogopa maji. Rebecca, fungua watu wetu wote hapo. Agent Kai kwa kasi huku furaha ikivamia katika moyo wake. Wamarekani mko huru sasa. Alipaza sauti Rebecca kisha akaanza kufunua vitambaa vyeusi kwa mtu wa kwanza, wakati watu waliopangwa na kukutana na sura tofauti tofauti kati ya sura zile ambazo alikuwa akijua kwamba itakuwa ya kwanza kukutana nayo labda awe ni Profesa Martin Bendel au Detective Kaisar North. Ageuka kumtizama Agent Kai ambaye alikuwa makini kumtizama Dr. Lai anayetoa huduma ya kwanza katika jeraha risasi la bega la Mr. Logan. Bosi, unamjua huyu? Akauliza Rebecca na kumfanya Agent Kai ageuke kuangalia kule. Yes, Rebecca, unashangaa nini? Huyo mtu mfungue plasta aliyofunga hapo mdomoni, atasema ni nani yeye mwenyewe. Hivi huoni macho yanaongea hapo? Akajibu Agent Kai, napo Rebecca kama amepata jibu akatoa plasta aliyokuwa amefungwa mtule mdomoni. Mimi Profesa Francisco Ehudi, mimi ni Marekani mwenzenu. Sisi ni Wamarekani wenzenu, wametuweka sura za bandia za kupachika. Akaongea kwa sauti haraka sana mtu yule baada ya kuondolewa plasta. Alikuwa akihema kwa nguvu sana katika hali isiyojulikana mara moja kwamba ni uoga, furaha au ni nini. Rebecca hakusubiri, akamfungua kamba zote na yule mzee akajiinua tu kitini akasimama na kuanza kupepesa macho yake huku na huko. Asanteni sana, asante sana kwa yote. Mke wangu yuko wapi? Mfungue na yeye. Akajikuta akiwa anaongea kwa furaha sana akiwa akasimama. Wakati huo Rebecca alihamia kwa mtu wa pili na kuanza kumfungua. Mara kwa mbali akaanza kusikia mlio wa vingola vya gari za polisi vikionyesha muda sio mrefu zile gari zitafika maeneo yale, na kwa kuwa hawako mbali na barabara wangeweza kuonekana. Mateka wote waliweza kufunguliwa na kamba zile zile zikatumika kufungwa Mr. Logan, Dr. Lai, huku Bizahara akiachwa akae kwenye siti ambayo Rebecca alikaa pembeni yake. Furaha kubwa ilitawala ndani ya minibus, watu wakakumbatiana na kupeana maneno ya faraja kubwa sana, huku sifa kubwa ikienda kwa taifa lao na waliofika pale kuja kuwakomboa. Vipi Rebecca, tunaondoka eneo hili kuwakimbia polisi wanaokuja huku au tuwasubiri? Akameongea Agent Kai kumuuliza Rebecca. Tuwasubiri bosi, sisi sio maadui zao. Acha Dr. Lai awavue sura za bandia ndugu zetu. Jamani, poleni sana na misukosuko. Marekani inawasubiri sasa. Akasema Rebecca Smith kujibu maoni yaliyokuwa ameombwa na Agent Kai na kisha kutoa maneno ya kuwapoza Marekani wenzake. Sawa, tusubiri. Dr. Lai, maliza kazi ya kumtibu ndugu yako, uhamie katika kutusaidia kuondoa sura zenu mlizowapachika ndugu zetu hapo. Akaongea kubaliana Agent Kai kisha akatoa amri kwa Dr. Lai. Twende Kota Kinabalu International Airport. Assalamu alaikum. Alitoa salamu Agent Kai akimtolea salamu mtu ambaye alikuwa amempigia simu. Alaikum salamu, habari yako? Ikajibu sauti maridhawa kabisa, sauti ambayo ilikuwa imeipa burudani ngoma ya masikio ya mtaalamu Agent Kai. Nzuri mrembo wangu, mzima wewe? Mimi mzima wa afya. Hofu yangu ni kwako tu. Mimi pia namshukuru, niko mzima kama chuma kipya kabisa cha reli. Mnaendeleaje hapo makazi mapya? Akawa amehoji Agent Kai. Alikuwa akiongea na mrembo wake binti aliyekuwa ameteka hisia zake Agent Kai na kumfanya aanze kufikiria kitu alichokuwa hajafikiria kama kinaweza kufanyika kwa mwaka huu. Wote tupo sawa tu. Mzee ana hamu ya kujua lini utakuwa tayari kuturuhusu kutembea wenyewe na tukaenda angalau hata mpaka nyumbani kwetu. Mwambie nimepiga simu kutoa ruksa kuanzia sasa hivi mnaweza kwenda popote pale na hata kwake pia anaruhusiwa kwenda. Kujimwaga tu atakavyo huko akitembea mtaani akijidai kwa ramu starehe. Nyote mpo huru sasa. Vinara wa maovu ninawapa airport ya Kinabalu tukisubiri ndege kutoka Marekani ifike iwabebe wao na mateka wale wake washikilia. Mimi na Rebecca turudi zetu Kuala Lumpur kwa ajili ya kurana na mfalme wa nchi. Wow, mpendwa wangu, wow, yani siamini kama umemaliza kazi kwa muda mfupi hivyo. Hongera sana mpendwa. Alipiga yowe kisha akawa ameongea kwa sauti shufani ya binti wa Kiarabu kutoka Syria. Asante sana, ila pongezi nyingi ziende kwa wifi yako mtarajiwa aitwaye Miss Rebecca Smith. Huyu ni CIA ambaye amepiga kazi ya kutosha mpaka ameniachia mshangao mkubwa sana. Hongera wote basi. Mimi sikujua kama nina wifi yangu mtarajiwa anaitwa Rebecca ambaye unashirikiana naye katika kazi. Nilijua kwamba uko peke yako. Usijali my baby. Muda huu ni saa 5 usiku. Nafikiri kwamba ndege kutoka Marekani itafika hapa Kota Kinabalu International Airport saa 7 usiku. Muda mfupi ujao wanaingia waziri wa usalama wa hapa Malaysia akiongozana na balozi wetu wa nchini hapa Captain Jones Lebrons Maofisa wengine kutoka ofisi ya waziri mkuu pamoja na maofisa mbalimbali kutoka idara za usalama wa taifa, vitengo tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya nami mahojiano, pia nikiwapa ushahidi mbalimbali nilizokusanya kuhusu kesi hii. Hivyo baada ya mikutano mbalimbali na watu wanaokuja muda sio mrefu ujao, nitakwenda kupumzika hoteli niliyopanga, kisha asubuhi nitapanda ndege kurudi KL. Naamini kwamba nitaongozana na hawa maofisa kutoka huko. Maelezo marefu yakawa yametoka kwa Agent Kai huku akishuka kutoka kwenye gari aliyokuwa amekuja nayo hapa airport ya Kota Kinabalu. Ila akaongea na ofisa mmoja wa polisi ambaye alikuwa amempa ishara ashuke kutoka ndani ya gari, kuna jambo azungumze. Kwa hiyo hukutafika saa ngapi hiyo kesho? Akawa amehoji Shufania. Kesho saa 6 mchana haifiki bila kukuona mrembo mrembo wa mie. Nimekumisi sana siku mbili sijakuona wangu. Mimi pia nimekumisi sana. Hata kula na kula kwa taabu sana kwa sababu ya kufikiri tu kwamba upo katika hali gani. Usingizi pia ni shida kwa kweli, lakini kwa kunipigia tu kwa simu na hata kuongea na wewe naamini kabisa nitalala vizuri. Pole sana, lala sasa. Mpendwa wako yuko karibu kuja, mvumilie tu masaa machache tu utamwona, na kuna taratibu ndogo hivi tutakamilisha. Utanilithia vizuri ilivyokuwa tukiwa wote kesho eh? Unataka kujua kuhusu nini sasa? Ulivyokuwa umeokoa na sayansi wenu. Wewe si umenitabilia mimi nafaa kuwa mtangazaji? Mimi naongezea nafaa kuwa mtangazaji na mwandishi pia. Na story ya kwanza kuandika iwe ni hii yako ya hapa Malaysia, na zingine utanihadisia zote ulizokuwa umepitia, na imani kwamba tutavuna pesa kwa story zako. Usije nitakuhadisia zote katika fungate letu eh. Baby, umeshtua moyo wangu fungate. Siamini, yani nitafurahi sana ndoto yangu itakapotimia. Sasa ni kuache na muongeze kidogo na afisa wa polisi hapa amefika hapa, namchelewesha kwa kuongea muda wote na simu. Haya, endelea naye basi. Asubuhi ukiamka nipigie, nilikuwa nimemiss kuongea na wewe. Usijali, nitakupigia baadaye mpendwa. Akaongea Agent Kai kisha akawa amekata simu yeye. Tukibakia ndani ya Kota Kinabalu, Sabahi Malaysia, saa 7:30 usiku, jasusi mwandamizi wa kitengo cha kijasusi cha KPA OFI kilicho katika idara ya kijasusi ya Korea Kaskazini alikuwa akipaki gari katika maegesho ya mtaa wa pili kutoka mtaa wenye airport ya Kota Kinabalu. Ingawa ulikuwa ni usiku unaoitwa usiku wa manane, lakini bado mtaa huu wenye migawa na baa kwa wingi ulikuwa umechangamka kwa watu kuwa wakipita hapa na pale, hasa wageni wa nchi yenye utajiri mkubwa sana wa vivutio vya utalii. Comrade Park Myong-ri alishuka kutoka ndani ya gari baada ya kuhakikisha kila anachokuwa anaangalia kiko sawa. Moyo wake ulikuwa ukimdunda tofauti na vile anavyokuwa kikawaida, na si kama moyo huu ulikuwa ukimdunda hivi kwa kuwa ana hofu au anaogopa kitu, la hasha. Yeye sio mtu wa kuogopa chochote kile, ni mtu wa kujiamini na asiyependa aibu, asiyependa dharau na ya kudharaulia, hasasa katika kazi yake. Alikuwa na hasira, alikuwa akitamani kuua, roho ya kuua kinyama ilikuwa ikimnyemelea na imemtawala kweli kweli. Hakuna dakika ambayo ilikuwa ikipita bila taswira ya maiti ya mdogo wake na hata ndugu yake mwingine jasusi mwenzie mwandamizi zilikuwa zikipita toka alipokuwa ameenda kuzichukua ndani ya gari mpaka alipokuwa amezikabidhi kwa marubani wa helikopta. Ilikuwa imefika pembezoni mwa mto mkubwa wa Rajang katika mbuga ya Gunung Muru. Baada ya simu yake aliyokuwa amepiga kupokelewa na Agent Kai na kisha kuongea na mtu huyu aliyekuwa amempa maneno ya shombo yenye ukakasi wa kutosha, hasira zake zilikuwa ni maradufu kila baada ya mawazo hayo kukatiza. Alikuwa akisonya msonyo mkali kama wa mlevi aliyekuwa amekimbilia kunywa pombe kilazima kutokana na ndoa yake kuwa na matatizo mengi, na kwenda kwake klabuni au ba ndio poza yake ilipo, na kimbilio aliona kwamba ni sahihi kunywa tu pombe kwa wingi, lakini kwa Comrade Park hakuwa amekunywa ni mzigo wa hasira na kiapo rasmi alichokuwa ameapa kwamba lazima amue kwa mkono wake mtu anaitwa Agent Kai. Alitafuta usafiri na akafanikiwa kupata gari kutoka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mkorea Kaskazini aliyekuwa amelowea katika wilaya ya Kuching, makao makuu ya mji wa Sarawaki, baada ya kutoka mbuga ya Gunung Muru kwa usafiri wa jumuiya. Baada ya kupata usafiri wa gari aina ya Nissan Land Cruiser, alikimbia kwa kasi. Hadi muda huu wa saa 7:30 ndio alikuwa ameingia mkoa wa Sabahi na moja kwa moja akapitiliza hadi Putatani. Ndipo akapigiwa simu na Jenerali Ri Choe-sik kwamba mateka waliokuwa wakiwatarajia wapo uwanja wa ndege wa Kota Kinabalu International Airport wakisubiri ndege ya kijeshi ya Marekani kuondoka kurudi kwao. Jenerali Ri Choe-sik alilalamika sana kwa Comrade Park kwamba wamefeli, wamewaibisha wa Korea Kaskazini wote, na kwa ajuavyo yeye aliamini hawana cha kujitetea kwa sababu fungu kwa ajili ya kazi hii Lilikuwa limetengwa tena kwa wao kupanga kiasi walichoona kwamba kinafaa kukamilisha hii kazi, lakini hakuna mafanikio, wamepoteza tu watu wao muhimu watatu. Richowe hakuishia kulaumu, akampa amri hakikisha yeye Comrade Park anaweza kuipata maiti ya Choi Hong-hu. Atakavyokuwa ameipata atajua yeye, ila ahakikishe kwamba hilo linatimia kwa haraka tena usiku huu. Comrade Park hakuwa na njia nyingine zaidi ya kuhakikisha kwamba anafanikiwa kukutana na ana kwa ana na Agent Kai, kisha apambane naye, kisha ahakikisha na mbana aseme amemuua na kumtupa sehemu gani Chehi na kuiacha maiti yake. Yeye hakuwa anamjua Miss Rebecca, hakuwa anajua kama Rebecca ndiye mtu aliyemuua Chehi Honhu. Aliamini, alijua moto wa Agent Kai si moto wa kawaida, lakini kiapo cha kazi yao wao wa Korea Kaskazini hakitaki kuacha maiti ya ndugu yao ikazikwa au kupotea nje ya ardhi ya nchi yao. Kama unaweza kufanya lolote ile kuipata, basi hakikisha kama unaipata. Aliamini kupambana na mtu kama huyu lazima atulize akili na azidishe ujanja wote katika yale anayoamini yeye kwamba yuko juu zaidi. Akiwa katika tahadhari kubwa, kibegi chake mgongoni, alitembea kwa miguu mpaka eneo la mtaa wenye uwanja wa ndege. Miwani yake machoni, alifika kwenye maduka yaliyo pembezoni mwa uwanja wa ndege ambayo huwa hayafungwi iwe mchana au usiku. Kinachofanyika, wauzaji wanabadilishana shifti tu kana kwamba wako kwenye viwanda. Akatafuta duka ambalo aliweza kuona kule kwenye maegesho ya magari ya watu wa kawaida waliokuwa wamefika pale kusindikiza abiria au kuwapokea. Lakini pia alikuwa akiyaona kwa mbali maegesho yaliyo ndani ambayo ni kwa ajili ya wanaokuwa wanapata huduma za kidiplomasia na hata watu wenye wadhifa wao serikalini kama mawaziri na watu wa ukoo wa mfalme wa nchi. Lengo lake ilikuwa ni kukaa sehemu ya duka hili ambako haswa angeweza kuona kule kwenye maegesho special. Aliagiza kinywaji cha Kikolea, mvinyo maarufu sana kwa watu wa nchi hiyo unaoitwa Pekrosao, na kwa bahati nzuri kwenye grocery ile ulikuwepo, akaletewa na kuanza kunywa taratibu kabisa. Zilipita dakika kama 50 hivi na tatu toka afike pale, zikimwachia dakika 7 tu ifike muda wa saa 1, ndipo akawa ameona eneo lile likianza pilikapilika za watu mchanganyiko waume kwa wanawake. Na alipowatizama tu kwa jinsi alivyokuwa amevaa suti za rangi nyeusi, miwani ya kijasusi na vifaa vya kimawasiliano masikioni mwa vya kijasusi vilivyokuwa vinafahamika kama erotic tube earphones, ambayo ni kawaida kwa watu walio CIA, FBI, CTU na NSA na hata mashirika mengine ya kiusalama ya Marekani waga wanavaa vifaa hivi. Haraka Comrade Park Myong-ri akajua nam itakuwa ni ndege kutoka Marekani imefika kuchukua watu wao, watu ambao ye Comrade Park alikuwa ameongoza jopo la majeshi wenzake watatu, jumla kuwa wanne, kuhakikisha kwamba watu wale wanapanda chombo kutoka Korea Kaskazini kupelekwa Korea Kaskazini kwa kazi maalum. Lakini sasa ni tofauti, mtu aitwaye Agent Kai amezuia jaribio hilo tena kwa fedheha kubwa kwake yeye Comrade na hata kitengo kizima cha KPAOFI kilichomwamini yeye pamoja na wenzake. Yupo hapa airport ya kimataifa ya Kota Kinabalu iliyoko mkoa wa Sabahi kwa kazi aliyokuwa amejipa na kazi ambayo alikuwa ameamriwa kuifanya iwe mvua iwe jua. Yupo angalau na yeye akiwafuta machozi majeshi wenzio akikolea na pia kuondoa fedhea kubwa ambayo ilikuwa imewapata kiasi ya kwamba wao binafsi, yani yeye na kiongozi wa operesheni Jenerali Ri Choi-sik, kuhatarisha maisha ya vibarua vyao. Kitu ambacho kwa upande wa General Lee ilikuwa ameapa kukikataa mwanzo mwisho, ikiwezekana bora hata afe yeye pamoja na Comrade Park kuliko kuonekanika kwa serikali ya watu wa Korea Kaskazini wamepokea bajeti ya pesa ya wavuja jasho kisha hakuna kilichofanyika. Pirikapirika zile ziliendelea, yeye akiwa anashuhudia kwa mbali kutoka alipo, lakini kwa miwani aliyokuwa amevaa ilikuwa ni kwa ufasaha kabisa. Dakika 20 mbele, taratibu eneo lile likawa limeanza kurejewa na utulivu, likimaanisha tayari mateka raia wa Kimarekani wako ndani ya ndege iliko imefika kuwachukua tayari kuondoka. Hapa sasa ndipo yeye alikuwa ameongeza umakini kuona itakuwaje, maana akili yake ilikuwa ikipingana kwa mambo kadha wa kadha. Upande alikuwa akiamini Agent Kai ataondoka kwa ndege ile iliko imefika kuchukua raia wenzake wa Marekani, na upande mwingine ulikuwa kumwambia kwamba Agent Kai atapanda ndege kurejea kwanza jiji la Kuala Lumpur, na kwa kutumia simu yake yeye Comrade Park Myong-ri aliweza kungamua kwamba usiku kama aliyopo yeye hapa huaga hakunaga ndege zinazokuwa zinatoka hapa Kota Kinabalu kuelekea huko Kuala Lumpur, na hata ratiba za ndege zituazo hapa kutoka Kuala Lumpur ilionyesha kwamba hakuna.
Na usiku huo walipokea ndege moja tu ya serikali iliyokuwa imetoka Kuala Lumpur ikiwa na viongozi wa kiusalama wa nchi. Hii kitaalamu ikamfahamisha Comrade Park kwamba ndege ile ilifika pale kwa dharura kwa ajili ya mambo yanayohusu vitu alivyofanya Mr. Logan kwa raia wa Marekani. Kwa macho yake akashuhudia ndege yenye bendera ya Marekani kwenye mkia wake ikiruka na kuondoka, na baada ya dakika 15 mbele akashuhudia watu kadha wakiwa wanatoka kupitia lango kuu la upande wa watu maalum. Hapa Comrade alikaza macho yake kweli kweli kuangalia kama ataona yeyote yule anayemjua. Ilikuwa ishatimia saa 8:15 usiku mnene kweli kweli. Kundi la kwanza lilipotoka likiwa na watu wapatao 11 hivi walikwenda kwenye magari yaliyokuwa kwa maegeshoni, na hapo ndipo Comrade aliweza kumgundua waziri wa usalama wa Malaysia akiwa pamoja na wanausalama kutoka idara ya ujasusi. Na wakati wakiwa wanajipanga pembeni ya magari yao, akawaona wakisimama wakiwa wamegeuzia migongo yao milango ya magari, ikionyesha kwamba wanasubiri kitu au watu wengine watokee. Dakika 4 tu mbele wakatokea watu waliokuwa wamekadiriwa nao kufikia kama 10 hivi, wakiwa mchanganyiko wake kwa waume, wote wakiwa ndani ya suti nyeusi. Weusi wawili watatu na wazungu ndio walikuwa ni wengi kati yao. Miwani machoni mwao na mmojawapo umri ukiwa haujifichi, alionekanika amekula chumvi zaidi ya wengine. Comrade Park alipokuwa amekaza vizuri macho yake aliweza kumgundua kwanza mzee yule kwamba ndiye balozi wa Marekani nchini Malaysia, Balozi Captain mstaafu Jones Lebrens. Watu wale wakiwa na nyuso za furaha na bashasha tele hasa kwa balozi walisogea hadi walipokuwa wamejipanga. Wale wa kwanza wakaanza kupeana mikono kama kusalimiana, kisha wakaanza maongezi baina ya balozi na waziri wa usalama, na mara kama ameongezeka mtu mmoja pale walipo. Na Comrade alipomtazama vizuri, licha ya baridi la usiku ule, jasho lilianza kumtoka katika makwapa yake na hata pumzi ikaanza kutoka kwa kasi, huku moyo ukiongeza kasi ya kudunda. Aliweza kumtambua adui wa Korea Kaskazini, adui wa idara yote ya kijasusi ya Korea Kaskazini na hata jeshi la nchi hiyo na vyombo vingine vya usalama. Agent Kai Hamis. Comrade alitamani atoe bunduki yake kisha atupe risasi kadhaa kuelekea kule walipo watu wale, na sasa alikuwa kama mwizi fulani vimuoga. Utulivu wa kicheko ni zero. Aliondoka akawa anajihisi kana kwamba ameonekana na yeye, maana akawa hatulizi kichwa, anaangalia huku na huko na hata kubadili mikao kitini kila baada ya dakika kadhaa. Hasira zilimpanda upya, akasimama kisha akawa amelipa kinywaji haraka sana kwa mhudumu. Baada ya malipo akaondoka kasi eneo lile akiwa anaelekea kule alipokuwa ameacha usafiri alioacha mtaa wa pili kutoka mtaa wenye eneo la uwanja wa ndege. Umeona bana. Tukitoka hapo twende Putatani Platinum Apartment Hotel. Agent Kai alifika saa 9:24 akiwa ametawaliwa na usingizi mzito uliochanganyikwa na uchovu wa hali ya juu sana kutokana na pilikapilika za kutosha alizokuwa amezifanya kupitia mwili, nguvu pamoja na akili. Alikuwa amehakikisha watu wote wamekwenda kulala na hata Mr. Logan na Mr. Lai nao pia walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi kabambe wasiweze kuweka ujanja wowote ule wa kuweza kukimbia lungu ya sheria. Kisha akampeleka Rebecca hotel aliyokuwa amefikia, na ndipo akaja hoteli aliyokuwa amefikia yeye. Wakati afanya mambo yote hayo, aligundua kwamba kuna mtu alikuwa akifuata kwa ufundi sana safari zake zote. Aliweza kumtahadharisha Rebecca pale alipokuwa amemshusha maegeshoni kwamba kuna mtu alikuwa anawafuatilia, lakini amepanga kumnyosha na Rebecca awe makini. Alipofika hapa Putatani Platinum Apartment Hotel akaacha gari mapokezi, na baada ya maongezi kidogo na mlinzi ili aweze kuona kama jamaa anayemfuatilia ataweza kufika na gari yake pale, lakini hakutokea. Ndipo akaamini mtu yule ni fundi na tayari atakuwa anafanya hila ya kumvamia yeye akiwa katika apartment yake. Akaagana na mlinzi kisha kama amepanda lift iliyokuwa imemfikisha hadi floor yenye apartment yake, na moja kwa moja akaingia ndani na kufunga mlango. Ingawa alikuwa akihisi uchovu mkubwa, kutaka kuachia uchovu ule umpotezee lengo na kuamini yupo katika chumba kiusalama zaidi na haiwezekani ya kuvamiwa. Haraka sana kabadili nguo na kisha kama ameenda kuoga, ile oga ya kujilipua lipua tu katika zile aina tatu za kuoga. Akatoka akavaa tracksuit ya mazoezi, akachukua bastola yake na kurudi sebleni. Akazima taa zote na kwenda kukaa kwenye sofa akisikilizia kwa hamu nini ambacho kitafuata. Zilipita dakika 20 hivi na hapo kiubinadamu usingizi ukaanza kumnyemelea kwa kasi, lakini alipoanza kuruhusu hisia za usingizi shike hatamu, nywele zikamsisimuka na tumbo likambana machale. Kwa mbali akahisi sauti fulani hivi, na kwa kuwa alikuwa karibu na mlango wa kuingilia unaotumia kadi maalum kufunguka, akauona mlango ukiwa unasukumwa taratibu na kisha sura ya mtu ikajitokeza kuchungulia kidogo, na ndipo Hapo ye Agent Kai alikuwa amejilaza chini kabisa ya sofa lile la watu wawili lililokuwa liko juu ya zulia lenye manyoya manyoya yaliyokuwa yamenakishiwa vizuri na kufanya nyayo zikanyagapo kujisikia burudani. Mtu yule alipohakikisha kwamba hajaona kitu, akiwa na miwani yake alizama ndani kisha akawa ameganda pale pale mlangoni, mkono wa kulia ukiwa na bastola na mwingine wa kushoto ukishika mlango uliokuwa huko nyuma yake, na baada ya sekunde kadhaa akausukuma mlango akitumia mgongo na matako kwa tahadhari kubwa sana, akihakikisha kwamba hautoi kelele hata unaoweza kusikiwa na sikio la mbwa mpitia mafunzo. Mlango karudi mahala pake na kujiloki kama ilivyo kwa kawaida. Milango hii hapa ya automatic hufanya vile pale unapokumrudisha na kukaa mahali pake. Akazungusha macho yake akitazama sebule ile kwa juu juu, ikiwa ni bahati kwa Agent Kai ambaye alikuwa amelala chini na kujichomeka nusu ubavu kwa chini ya sofa na kulifanya sofa liinuke kwa upande wa mbele kwa kiasi ambacho kama ukiwa ni mwenyeji wa sebule hii utaweza kugundua kasoro ile ukitazama vizuri. Mtu huyu aliyeingia ndani ya apartment ya Agent Kai alikuwa ni jasusi mwandamizi katika idara ya kijasusi ya Korea Kaskazini, kitengo kinachojulikana kwa jina la KPAOFI, Comrade Park Myong-ri, akiwa na hamu ya kufanikisha alilokusudia. Lengo la kuhakikisha anatoa lipizo aliloahidi kwa maiti ya mdogo wake wakati anakabidhi mwili kwa watu waliokuwa wamefika na helikopta ya jeshi la nchi yao kuja kuchukua pembezoni mwa mto wa Rajang Gunungu Muru National Park. Lengo lake tayari lilishakuwa katika fikra ya kuwa adui yake Agent Kai yupo chumbani, na kwa muda aliokuwa amemwacha toka aingie ndani ya hii apartment atoka chochote na usingizi, na sasa anaota yuko Marekani au Afrika. Alianza kunyata kuelekea chumbani akiwa hajui kama kamwacha Agent Kai adui yake chini ya moja ya masofa aliyokuwa ameacha nyuma yake. Kwa kile Agent Kai alikuwa akimshuhudia vizuri kila alichokuwa anakifanya, na alikuwa anaweza kumtawanya ubongo wake kwa risasi toka kwenye bastola iliyo kwenye mikono yake wa adhabu, mkono wa kushoto. Lakini alimgundua mtu yule ni mtu anayetoka Korea Kaskazini, na aliwakumbuka wale wa Korea ambao wawili alikuwa amewaua yeye na mmoja kauliwa masaa machache nyuma kwa kipigo kitakatifu toka kwa mrembo Rebecca. Alikumbuka pia aliambiwa majasusi walikuwa wameingia Malaysia kupitia China wako wanne, hivyo huyu anayenyata sasa hivi katika Seble apartment aliyopanga ni yule anayekamilisha idadi ya watu wanne. Akaona mtu huyu anatakiwa amhoji vizuri kwa nini walikuwa wanawataka wanasayansi wa Marekani na majasusi na makachero pia. Unakokwenda hakuna mtu, simama kwa heshima kisha geuka taratibu kabisa kutizama nyuma uonane na huyo unayenyata kuelekea chumbani kwake. Sauti nzito ya msito kutoka kwa Agent Kai iliunguruma na kupasua ngoma za masikio ya Comrade Park. Alishtuka mpaka katamani iwe ni ndoto isiwe ameingia kwenye apartment. Alitoa pumzi ndefu kisha akawa ametaka kuanza kugeuza kichwa ili aone anayeongea amesimamia wapi na kwa nini yeye hakumuona. Je, mtu huyu anayemuita yeye comrade na majasusi wengine wa Korea Kaskazini na kwa nini hakumuona? Je, mtu huyu wanayemuita yeye comrade na majasusi wengine wa Korea Kaskazini kuwa ni mchawi mweusi, ni mchawi kweli au ni bahati alionayo tu kwa kila mara kuwazidi kete wao na adui zake wengine? Eh? Basi bwana, bado tuko ndani ya Puritani Sabahi Malaysia, ndani ya chumba cha Agent Kai sebleni. Usigeuze kichwa ndugu. Unachotaka kufanya ni kutupa silaha yako kutoka mikononi mwako. Ukitupa kule nyuma ya sofa lililo kwenye kona hiyo hapo iliyo karibu na luninga, kisha ugeuke bila hila wala ujanja ujanja wote ule, kwa sababu hila yote ile au ujanja wote ule vyote sio vigeni kwangu. Haraka sana fanya hivyo ili tumalizane kabisa, nahitaji kulala sasa hivi. Aliunguruma tena Agent Kai na Comrade Park akawa amevuta tena pumzi kwa nguvu, kisha akarusha bastola alikuwa ameishikilia kule alikuwa ameelekezwa, na kwa maajabu akiwa jitolea leo na liwe tu alifanya kama anageuka, kisha akajirusha kwa kasi kubwa sana kana kwamba mnyama aina ya duma, kurudi kwa nyuma na kufumba na kufumbua, akawa ametua hatua moja kutoka alipo Agent Kai, ambapo napo alimvaa mwili wote na wote akawa amerushwa kwa nguvu kwenda chini karibu na sofa ambalo awali ndilo Agent Kai alikuwa amejificha kwa kulala chini sambamba nalo. Comrade Park Myong-ri au Master kama wenzake walivyokuwa wanamuita, pamoja na mwili wake kuwa mwili wa mkavu, yani mtu mwembamba lakini aliyekomaa sana umwangaliapo alijifichi kabisa kutokana na misuli iliyokuwa imeonekanika mikononi kwa haraka sana, hata usoni alikuwa kakomaa sana. Aliweza kuiputa bastola hiyo kwenye mkono wa Agent Kai, kisha kama ametoa shambulizi la judo Kutaka kuvunja paji la uso la Agent Kai ambaye alikuwa sasa yupo chini yake Comrade akiwa yupo kwa juu. Judo ilikutana na hewa tupu, kwani Agent Kai alikuwa amejihamisha na kuzungusha kichwa chake kwa kasi. Shambulizi likapita. Usingizi ni kitu cha ajabu sana, kwani ulikuwa umeweza kumpunguzia ushupavu wa mwili na akili Agent Kai mpaka akaruhusu adui yake akafanya yale ambayo hata kama yalifanywa kwa kasi, lakini si kwake yeye, si kwa komando na ninja kama yeye. Bastola iliyopomchomoka tu kiganjani mwake alijiburuza mpaka chini ya sofa. Hapo Agent Kai mwili ukawa umemchemuka na kwa kasi akaacha kichwa kikatua kwenye kidevu cha Comrade Park na kusababisha jamaa ainuke, kisha akaruka na kusimama apate kuugulia maumivu ya kupigwa kichwa akiwa hayupo karibu na mtu huyu wa hatari kweli kweli. Agent Kai akasimama na kukunja ngumi, kisha kwa kuwa hakuwa na miwani machoni mwake akasota kijanja mpaka usawa wa switch, kisha akawasha taa. Comrade Park naye miwani yake ilikuwa ishamdondoka kwa kichwa alichokuwa amepigwa. Akamtazama Agent Kai jinsi alivyokuwa amekaa, kisha akautikisa mwili wake kidogo kuondoa hofu aliyokuwa nayo, na akanyosha mwili kwa mbwembwe kweli kweli, akawa analiza kila kiungo kama vile anavunja kuni, kumbe ni mifupa yake ilikuwa ikilia, na hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kushusha pressure awe comfortable kabisa. Wote wawili kama wameambiana, walishika meza ya kioo ambayo ilikuwa ipo katikati ya sebule, wakaisogeza kirafiki tu hadi pembeni kabisa ya sebule, huku kila mmoja akiwa makini na mwenzake asifanye hila, maana chochote kile kwa watu kama hao ni silaha nzuri tu ya kuweza kumuumiza mtu na hata kukatisha uhai wake. Walipokuwa wamesogeza karudi katikati, kisha Comrade Park akatoa ishara ya kuinamisha kichwa chake kama walimu wa mafunzo ya kimapigano hasasa ya kininja wanavyofanya. Kuona vile Agent Kai akajibu, kisha akamtizama kuona jamaa anataka wapimane kwenye staili ipi. Lakini kule alikokuwa anahisi mkono hewa ataenda, hakwenda. Akamwona akiwa anakunja ngumi kawaida tu, kisha akamekaa mkao mtu anayetaka kupigana mapigo mchanganyiko, yani combat. Ni mambo ambayo Agent Kai anapenda sana, lakini hapa hakuwa anapenda watumie muda mrefu. Alikuwa amechoka sana, alikuwa anahitaji kupumzika, lakini amevamiwa na hawezi kuomba po kwamba itaiwezekani wasipigane sasa hivi, labda wapumzike, kisha baada ya kupumzika kwa kulala, wakishaamka ndo wapimane ubavu. Hapa ni kama tunarudia Agent Kai. Unakumbuka tumesha kukutana na kupigana nchini Australia, mji wa Granzi. Akaongea Comrade Park huku akiwa ameanza kurukaruka tayari kwa pambano. Kweli I say. Kumbe una kumbukumbu nzuri sana I say. Nilikupiga ukanusulika, ukaokolewa na ndugu yako ambaye kesho yake nilikuwa nimempa ticket, na sasa hivi tayari hata ndugu zake hawajui kama walikuwa na ndugu kama yeye. Leo hayupo huyo mtu, hivyo hakuna kuokoa nisikukabidhi tiketi ya kutangulia. Asitaruhusu litokee tena jambo kama lile. Niko hapa kulipa damu zote za Ikulelo ziko mizuru, na ndio maana sikuogopa, nimekufuata mwenyewe, na laiti kama ningetaka ningesha kumaliza kwa risasi ulivyokuwa unaongea na mlinzi wa maegeshoni pale. Nilirudi mafunzoni nikaongeza ujuzi zaidi baada ya wewe kunivunja mkono wangu. Leo hii nipo hapa kuja kulipa machungu yote ulionitendea mimi Agent Kai. Alipomaliza kuongea hivi tayari alikuwa ameshasogea kwa kasi, akarusha teke la ghafla, teke kisu likapiga kwenye ugoko wa Agent Kai na kumtia maumivu. Akataka aupige tena ugoko, lakini aligonga mwamba, kwani teke kwa teke yalikuwa amekutana, huku Agent Kai akiwa yuko peku peku, hajavaa viatu. Yalipigwa mashambulizi ya mateke aina ya kung fu, ikawa ni miguu kwa miguu tu inatandikana, ni mwendo wa pa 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 pa. Maumivu yakawa yanaenda zaidi kwa asiyekuwa na viatu. Michubuko kadhaa katika kila mguu kuanzia magotini kushuka chini mpaka kwenye unyayo ilianza kumletea taabu katika ile piga ni kupige, wakati yeye Comrade Park alikuwa safi na akitumia staili hii ya kung fu baada ya kugundua Agent Kai hana viatu na endapo kama atang'ania hivi lazima atashinda. Agent Kai akahama upande, likapigwa mawashi teke, akalitoa kwa mkono wa kulia. Kisha wakati Comrade akiwa anarudisha mguu, naye akawa amezungusha round kick. Shambulizi likawa limefanikiwa likampata Comrade mbavuni, ambaye naye akawa ametoa side kick, yani teke la upande. Lakini Agent Kai akaudaka mguu kwa mikono miwili, kisha kwa kasi na kwa nguvu akauzungusha kwa kushika kisigino na vidole kwa nguvu, na ili asivunjike Comrade ilibidi ajitupe chini na kisha kujichomoa kwa nguvu. Lakini nilichelewa, tayari alikuwa ameachiwa maumivu na kupewa kasoro ya kutenguliwa enka, na pia Agent Kai akaongeza ushapu mwingine wa kudondoka naye chini akiwa bado mguu nao kaupiga kabali, na papo hapo akawa amenyonga tena kwa nguvu, na sasa ulivunjika, lakini haukuvunjika kiboya, kwani naye pia Alikitwa tumboni kwa nguvu kwa mguu wa kushoto na kusukumwa akaenda kujigonga kichwa kwenye mguu wa sofa. Isingelikuwa mguu kuvunjwa, basi kwa tendo lile Agent Kai kujigonga kwenye mguu wa sofa kisogoni kwake, basi angekutwa na hatari sana, maana fahamu ilimpotea kwa sekunde 2 hadi 3 hivi ambazo ingelikuwa ni fursa kwa Comrade Park. Mpaka anakuja kurudi katika ukawaida, alishuhudia Comrade akiwa anajiburuza kuelekea upande wake akiwa na kisu kikubwa mkononi, na alipoona Agent Kai alikuwa anamtizama akarusha akimlenga sawa sawia. Hatari kubwa kwa Agent Kai, akawa amejipindua na kujipindua pale chini akakwepa kile kisu, lakini kiliweza kutua na kukita barabara kwenye paja lake la mguu wa kulia kwa upande wa nyuma. Katika pilikapilika za kujipindua kisimpate kuanzia mikononi kuja huko juu. Maumivu makali aliyapata huku damu yake asiyopenda kuiona ikimwagika ama kutoka ilimkusanyia hasira za kutosha bila kujali kisu kilichokimng'ang'ania kwenye paja kama kimechomolewa. Aliinuka kwa kasi akamgeukia Comrade ambaye alikuwa ameinuka na kuwa akasimama kwa taabu sana kwa mguu mmoja, mwingine ulikuwa umevunjwa akiwa kauegesha tu kama hautegemei kabisa. Agent Kai aliuma meno kwa nguvu na kuchomoa kisu kutoka kwenye paja, na Mungu alimsaidia, hakikuwa kimekita kwenye mfupa mkubwa wa paja, kilikuwa kimezama kwenye nyama ya paja. Umeniumiza kwa kisu hiki hapa, hauna budi kufa kwa kisu chako hiki. Aliongea Agent Kai huku akiwa anaangalia vitu viwili kwa sekunde zenye utofauti mdogo sana. Kisu ambacho sasa kipo mkononi mwake na adui aliye mbele yake akiwa kakaa mkao wa kupigana, akiamini sasa wako ngoma draw. Kila mmoja akiwa na lake, walisogeleana, mmoja akiwa kavunjwa mguu na mwingine alikuwa kajeruhiwa kwa kuchanwa na nyama ya paja. Agent Kai alitisha kama vile anarusha ngumi ya mkono wa kulia, Comrade akawa ameng'amua, hakutishika zaidi, naye akawa ametisha, kisha akarusha ngumi ya mkono wa kushoto. Hapo ndipo alipotaka mtaalamu mjanja mjanja, kwani mkono wa kushoto ulikuwa umeshika kisu, ulichanja nyuma ya ngumi kwa kisu kile eneo kubwa kwa mchanjo wa kasi sana. Comrade nusura apige kelele, akajikaza na kurudi nyuma, ikawa ameruhusu kupigwa mawa shiteke ya mguu uliokuwa umevunjika. Hapo hakuweza kuvumilia kusimama mwenyewe, alikwenda chini taratibu bila kupenda, na hizi ndizo sehemu anazopendaga sana Agent Kai, kwani kwa kasi alifyatuka akitumia mguu wa kushoto akampiga goti la kichwa adui yake, na makutano yale ya vitu viwili yakatoa mlio wa kuu. Kizunguzungu nzee kwa mkorea wa watu. Pigo zito likawa limempeleka kwenye zulia, akajikuta akiwa anakitwa kwa nguvu sana mbavuni, tena ukitumika mguu wa kushoto. Kwa aina ya mwili aliyokuwa nao, licha ukomavu wake, ulisikika mlio wa kuvunjika kwa mbavu, ukifuatia na mguno wa maumivu kukubalika kwenye mwili wake. Comrade Park Myong-ri akapoteza fahamu na kazilai. Shetani kabisa. Nitakwenda kukulia mbele ya safari huko, sitaki kesi hapa, akajisemea Agent Kai. Kisha akawa amevua tracksuit, suruali alikuwa amevaa, akawa amekata kitambaa, akafunga jeraha lake ili damu isiendelee kutoka. Akaenda chumbani akawa ametoka na kamba maalum ya kijasusi, akamfunga vizuri sana Comrade Park na kwenda kumlaza kwenye kona ya sebule. Kisha akaenda zake bafuni akajimwagia maji na kuondoa jasho na la pilikapilika za ngumi za dakika chache, lakini ilikuwa ni hatari kwake kufa au kupona. Alipokuwa ametoka akajipaka dawa katika sehemu alizokuwa na majeraha, pia akameza vidonge vya kutuliza maumivu. Akatulia na kuchukua simu, kisha akapiga kwa Rebecca, ambapo iliita miito kama mitatu tu ikapokelewa na kumstajabisha Agent Kai, kwani alitegemea simu ingeita sana kwa sababu binti alimsindikiza hotelini kwake kwenda kulala muda mchache uliopita. Hujalala bado? Akaanza kuongea Agent Kai kuwahi binti asiongee kwanza. Ndio bado sijalala na niko kwenye lifti ya Putatani Platinum Apartment Hotel na kuja kwako. Wewe unakuja kwangu kuna nini? Akahoji Agent Kai, kisha akawa ameanza hatua za kutoka chumbani akiwa na taulo tupu. Uliniambia umegundua tunafuatiliwa na mtu. Hivyo ulivyokuwa umeondoka mimi sikuingia chumbani kwangu, nikawa nimepanda juu kabisa ya hoteli. Ndio kwa nimepanga sababu kule juu kuna swimming pool na unaweza kuona mazingira yote ya barabarani. Nikaona gari yako iko mbele, unaondoka wakati huo nikawa nimeona mkia ukiwa umeunga kukufuatilia kwa mbali nyuma tena kiufundi sana. Hivyo nilishuka chini nikawa nimetafuta usafiri mpaka nikawa nimekuja kupata taxi. Ilikuwa zimepita kama dakika 20 hivi. Basi ikanileta mpaka huko na ndipo nikawa nimemlipa dereva wa taxi, nikamwona Mkorea mmoja hivi ambaye nilipomtizama tu nikajua tuko mchezo mmoja. Nikamwomba dereva wa taxi avute subira kidogo, jamaa akawa ameingia ndani ya hoteli kisha akawa amewakwepa watu mapokezi kijanja sana, na kwa kuwa ni usiku alifanikiwa kufuata mwelekeo wa ngazi ndizo akawa amezitumia kupanda juu. Vipi? Salama lakini?
Akatoa maelekezo marefu Rebecca. Ni kweli alivamia na nimemwahi, nimefanikisha kuweza kumdhibiti, nipo naye. Ni bora hata ulivyokuwa umejiongeza kuja, nafikiri kuna kazi tutasaidiana kuifanya. Huyu mtu tutaenda kumnyofoa roho yake nje ya mji huko. Simu ilikatwa na Rebecca kama ametoka kwenye lifti ili kumfikisha mpaka mwisho, na hakuwa na tahadhari yoyote kwa sababu alishahakikishiwa kuwa mambo ni salama kabisa. Agent Kai alimfungulia mlango akaingia, na kwa kuwa walikuwa wamechoka sana walishirikiana kusafisha pale sebleni, hasa zulia lililokuwa liko na damu, kisha akamfunga vizuri Comrade Park, wakamkunja miguu yake iwe sambamba na kidevu, kamba ikazungushwa mwili mzima ikawa ni kama kifurushi hivi. Kuikucha utaenda kununua sanduku kubwa la kuburuza, tumbebe hilo sanduku. Lilikuwa ni neno la mwisho la Agent Kai usiku huo, kwa sababu walipomaliza wakawa wamekubaliana na Agent Kai kulala kwenye sofa la chumbani na Rebecca akalala kitandani, ingawa walikuwa wanatamaniana, ila walijikaza tu mwingine asijue alilonalo mwenzake moyoni. Kuala Lumpur, Malaysia. Habari za Putatani na Kota Kinabalu mkoani Sabahi, Malaysia ndo habari ilikuwa imetawala vyombo vya habari vya nchi ya Malaysia na hata vyombo vingine vya habari vya nchi nyingi tu ikiwemo Marekani. Mitandao ya kijamii hasa blogs mbalimbali nazo hazikuwa nyuma kuandika habari hizi na hata nyingine kupata picha za baadhi ya mateka, na zingine hasa za Malaysia zilikuwa zimeweza kuweka picha hadi ya Mr. Logan Patel. Agent Keke na madam mrembo Rebecca Smith walikuwa wamekaa kwenye ndege upande wa VIP wakishare eneo moja la city. Walikuwa wanakula na kunywa na kufurahi kwa stori mbalimbali walizokuwa wakipiga. Yaani kama ungewaona watu hawa, mmoja mzungu na mwingine mweusi asili ya Afrika, ungeweza kusema ni mtu na mke wake au ni mtu na mpenzi wake, tena wa siku nyingi sana walioshibana na kupendana kwa dhati. Umeona bana? Bosi, nimetumiwa email kutoka Langley, Virginia. Sitaendelea na kazi pale chuo cha bandari. Vipi katika hili unahusika? Akauliza Rebecca kwa kitabasamu, maana alikuwa amebadili gia maongezi akiwa hapo kwenye mwendo mkali sana wa stori zao nyingine. Kwani mimi ndiye mwajiri wako? Akahoji Kai huku akiwa na tabasamu. Wamemalizia kwa kusema kwamba narudishwa Marekani kupangiwa kazi nyingine. Ndio maana nauliza unahusika? Unahisi nahusika? Basi nahusika ndio. Nimeomba ukawe nami kule ofisi ya makamu wa rais. Inabidi sasa ni Agent Rebecca na sio Miss Rebecca au Detective Rebecca au kama vile majina mengine ya kazi ambayo ungepewa. Sasa hivi utakuwa ni agent officer wa CIA. Kweli? Oh, nakupenda Agent Kai. Natamani ungenioa tu lakini ushawaiwa na Msiria. Aliongea kama kiutani hivi Miss Rebecca akiwa na furaha kubwa sana, akataka kuinuka mkumbatie Kai, lakini alikatizwa na sauti ya mhudumu aliyekuwa akiwapa taarifa anakaribia kutua Kuala Lumpur International Airport. Hata mimi nakupenda sana Rebecca. Na kuhusu mimi kuwaiwa hata usijali. Akajibu Agent Kai kwa kitabasamu, na papo hapo akawa ameanza kufunga mkanda wa siti kama sheria inavyokuwa inawataka watumiaji wa ndege pale inapokuwa inapaa na inapokuwa inataka kutua. Kimya cha maongezi kilipita, zikisikika harakati za ufungaji mikanda tu watu wote waliokuwa katika ndege hii ya kiserikali. Ndege mali ya serikali ya Malaysia, hasa Wizara ya Usalama, ndio mara nyingi wanaitumia. Katika ndege hii alikuwepo pia balozi wa Marekani nchini Malaysia, Captain Jones Lebrons na maofisa wake wa usalama. Pia alikuwepo waziri wa usalama na jopo lake la walinzi pamoja na watu kutoka idara ya kijasusi ya Malaysia. Ndege ilitua salama eneo zinapotua ndege za serikali, kisha wote waliomo mule wakashuka wakachukuliwa na magari maalumu mpaka nje ya uwanja kulipo na mapokezi ya abiria. Papo hapo ndipo wote wakawa wamepewa taarifa wanahitajika ikulu ya waziri mkuu, akiwemo Agent Kai ambaye alijitahidi kukataa, lakini balozi akamsi akubali mwaliko ule, wakati yeye mawazo na fikra zake zikiwa ni kuachana nao akaenda na familia ya Shufania. Mwisho ilibidi akubali ndugu yake kwa masharti kwamba hatokaa sana huko. Msafara ukaondoka eneo la Sepang, wilaya ya Persekutuan, kuelekea ikulu ya waziri mkuu, mtaa wa Perdana Putra, eneo la Putrajaya. Basi bwana, saa 12 na dakika 10 jioni, muda ambao Agent Kai na Miss Rebecca Smith walikuwa wanatokea wilaya ya Segambut maarufu kama The Royal King Palace, eneo la kifarume, baada ya ziara yao ya kuongozana na balozi kutoka ikulu ya waziri mkuu mpaka walipokuwa wameambiwa wana mwaliko mwingine pamoja na maongezi maalum yaliyokuwa yamepangwa na mtukufu Mfalme Mohamed wa tano wa Malaysia. Hadi ya ziara hizi zote kwa mtaalamu Agent Kai zilikuwa zimemuuzi sana na kuona kwamba zimemlia muda sana. Alikuwa amemisi sana Shufania, lakini hakupenda kukisema kitu hiki kwa Rebecca kwa sababu zake binafsi, ingawa hakuwa na nia yoyote ile ya hatarishi kwa binti huyu wa kizungu, ila kumkera kwa kumuonesha kwamba anampenda sana Shufania hakuwa ni jambo la busara. Naomba nikupeleke pote pale unapokwenda sasa hivi. Rebecca akavunja ukimya kwa kuomba hivyo kwa Agent Kai. Kwani nyumbani kwako ni eneo gani? Akamehoji Agent Kai huku akiwa anaelekeza akili yake kwenye kuendesha gari barabara hii kubwa yenye magari mengi yaendayo kasi. Bunga Pekan 2 Street, wilaya ya Banting. Akajibu Miss Rebecca, acha nikupeleke ili ukajiandae na safari ya US. Mimi nafikiri tuna muda mchache sana wa kuweka kila kitu sawa. Unamwahi Shufania? Nitamani kumuona wifi yangu kwanza mwenye nyota zake. Unajua kumsoma mtu Rebecca. Ni kweli nahitaji kufanya taratibu zote za kumposa na hata kumaliza mambo mengine madogo madogo yanayo taratibu za kuendea ndoa. Akajikaza Agent Kai na kupasua jambo ambalo alikuwa akihofu kwamba ni baya yeye kumwambia Miss Rebecca. Mwanamke ambaye akimwangalia anauona upendo ulio katika hisia za ndani za binti huyu kwake. Nimechelewa Agent Kai, nimechelewa bosi wangu. Naamini kama ningewahi isingelikuwa vile ninavyohisi. Natoa baraka zote kwa binti wa kisiri ya Shufania kwa mrithi wa Lizie. Nimekuelewa Rebecca. Twende nikupeleke huko Bunga Pekan, halafu tutawasiliana inakuwaje. Naweza kukualika kwa chakula cha usiku katika migahawa mizuri ya hapa nikiwa niko na Shufania. Sawa bosi wangu. Alikubali aishe Miss Rebecca. Agent Kai akaweka mipango sawa kwa familia ya Shufania, akatambulishwa kwa ndugu mapacha wa mrembo huyu wa Kiarabu Ilham na pacha wake. Akaweza kumpata mtu kutoka ubalozi wa Marekani aliyemsaidia kumposa Shufania. Akatajua mahali ya binti huyu ikalipwa, kisha kutokana na muda wakaondoka yeye na Rebecca kurudi zao kwanza Marekani. Baada ya mwezi mmoja akiwa na kampani ya marafiki zake wazungu kwa weusi, ndugu zake toka Tanzania, ikafungwa ndoa katika moja ya msikiti maarufu wa Kuala Lumpur uliopo mtaa wa Perdana Putra Mosque. Perdana Putra, msikiti unaotumiwa kuswali na kila waziri mkuu anayekuwa anashika wazifa katika nchi ya Malaysia. Mungu ibariki ndoa hii. I say. Naambiwa msikilizaji, hapo ndo mwisho wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Mshangao. Misheni yetu imeisha kama hivyo. Kama nilivyodhani kwamba itaenda mpaka sehemu ya 5 msimu wa 3, lakini imeishia sehemu ya 3 tu. Maajabu sana. Ni kwa sababu tu ya document ambayo nilikuwa nayo hapa nilikuwa sijaicheck vizuri, lakini hakuna kilichoharibika. Tumia nafasi hii ambayo tungeweza kuipata sehemu inayofuata na inayofuata kupata simulizi inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Mwandishi anasema kwamba mwisho wa riwaya hii ambayo imetuchukua muda na jitihada na kuibanabana, ingawa kwa wengine wameweza kunipa maoni yao kwamba ni ndefu sana. Anasema nashukuru kwa wale wote ambao walikuwa wameweza kunisupport kwa hali na mali. Pia shukrani nyingine iende kwa Google kwa kunisaidia kuniletea nchi ya Malaysia katika laptop yangu mpaka nikawa naandika kana kwamba nimewahi kufika Malaysia, ingawa pia kuna sehemu zingine nimekosea kutokana na msaada kutokuwa kwa wakati, yani out of time. Shukrani za pekee ziwaendee rafiki zangu ambao nao pia walikuwa wameweza kunivumilia kwa kuniacha na wewe kwenye utulivu pale ninapokuwa nahitaji utulivu. Shukrani nyingi sana ziende kwa my mom, my late father, my lazizi mwenyewe anajijua bana. Na mwisho kwa Mwenyezi Mungu ambaye amenitua kipaji cha kuandika. Naomba wote mnivumilie tu kwa makosa madogo madogo na hata makubwa makubwa ambayo mtayaona humu, kwa sababu ukweli kuandika usikie tu kwa mtu mwingine, lakini ina kosti sana kila kitu kinachohusu kosti unachokijua wewe. Na ahidi riwaya itakayokuwa imekuja itakuwa ni zaidi ya hii. Tukutane katika inayokuja itakayokuwa katika muundo wa season, ingawa nina nyingi sana katika salio langu, lakini naomba itangulie hii hapa. Jino kwa Jino ndio inayofuata mara baada ya simulizi yetu ya Mshangao. Msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada. Mimi director ni kutoka Simulizi Mix, na tumemaliza hivyo msimu wa 3 wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mshangao. Basi usikose kuwa nami katika msimu wa kwanza wa simulizi ya Jino kwa Jino ambayo tayari iko ndani ya SMix hapo hivi ninavyokuwa nasimulia sasa hivi. Lakini pia kama unatumia iPhone ipate sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677062012. YouTube channel Simulizi Mix, kisha subscribe kuendelea kupata burudani ya simulizi tamu kweli kweli. Nikushukuru ambao ulikuwa nami tangu mwanzo mpaka tumalize simulizi hii, na natumai tutakuwa pamoja katika simulizi ya Jino kwa Jino kwa burudani zaidi. Tukutane huko kuendelea kufurahia simulizi nzuri na misheni kali za mtaalamu Agent Kai katika ubora wake tena katika simulizi hiyo mpya. Mpaka wakati ujao, acha niseme bye bye.